Mkuu wa wilaya ya Chamwino Mheshimiwa Gift Msuya jana amezindua huduma ya Gusa na Azam Pesa, ambapo ameipongeza kampuni ya Azam kwa uamuzi wa kufungua huduma hiyo wilayani kwake.
Tunawapongeza sana kwa uamuzi huu, na sisi kama serikali tunawaahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha katika mambo yote ambayo mtataka kuwekeza katika wilaya yetu. Tumependelewa kuletewa huduma hizi karibu, kwa hiyo twende tuchangamkie fursa. Sasa hivi ukiwa na ndugu yako mjini Dar es Salaam ama sehemu yoyote ya Tanzania anahitaji kukutumia pesa, mueleze kwamba tuna huduma ya Azam Pesa, gusa kadi ya malipo. Kwa hiyo ukinitumia kwenye namba yangu naweza kutumia kadi hii kutoa fedha kwa urahisi, na bahati nzuri wameniambia wanaweka mawakala wao katika kila sehemu ambako wanazindua huduma hii. Kwa hiyo huduma itakuwa ni rahisi, karibu na wewe. Tuchangamkie fursa hii, tusibaki nyuma.
Kwa upande wao, kampuni ya Azam kupitia mkurugenzi wa kitengo cha TEHAMA Azam Pesa, Bi Beatrice Alphonse, ametoa faida ya huduma hiyo kwa jamii.
Kampuni ya Azam Pesa ni kampuni mojawapo iliyopo chini ya makampuni ya Bakhresa inayojishughulisha na kutoa huduma za kifedha kupitia simu za mikononi. Ndugu mgeni rasmi, Gusa na Azam Pesa ni huduma ya kifedha iliyotengenezwa na Azam Pesa ikishirikiana na shirika la simu Tanzania TTCL. Huduma hii inatumia mfumo wa vituo vya mauzo, yaani POS, Point of Sales, vinavyopata mawasiliano kwa mfumo wa satellite katika kuwawezesha Watanzania waishio maeneo yenye changamoto ya mtandao kupata huduma za kifedha bila kujali changamoto hizo. Kwa maana hiyo basi, Azam Pesa imefunga mfumo wa satellite katika vijiji 22 vilivyopo katika mikoa minne, yaani mikoa ya Dodoma ambapo kuna vijiji 6, Singida vijiji 5, Tabora vijiji 5 na Morogoro vijiji 6, ambapo mpaka sasa hivi huduma hizi zimeanza kufanya kazi na wananchi wa maeneo hayo wanatumia kadi hizi kufanya miamala ya kifedha. Lengo kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania anayeshindwa kupata huduma za kifedha popote pale alipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadi hii hutumika kwenye kutuma pesa, kupokea pesa, kutoa pesa, kufanya miamala ya kibenki, kulipia matumizi ya ving'amuzi vyote, mfano ving'amuzi vya Azam TV na kadhalika, kufanya malipo ya luku, kufanya malipo ya serikali na malipo mengine mengi. Kadi hii ina hatua muhimu za awali ambazo kwanza ni mwananchi kutembelea wakala wa Gusa aliyepo kijijini kwake akiwa na nambari ya NIDA na nambari ya simu ya mtandao wowote Tanzania. Wakala atamsajili mteja na kuiwezesha namba yake kuwa na akaunti ya Azam Pesa. Kisha ataunganisha kadi ya Gusa na akaunti ya Azam Pesa ya mteja husika kwa kutumia kifaa cha Azam Pesa kituo cha mauzo, yaani POS. Baada ya usajili kufanikiwa, mteja anaweza kuanza kutumia huduma mara moja.
Hafla hiyo ya uzinduzi imefanyika jijini Dodoma kwenye kijiji cha Membe wilayani Chamwino na kuweza kutoa fursa za kifedha kidigitali kwa watu waishio kijijini ambapo kuna uwezo mdogo wa mtandao. Hii ni taarifa kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hii ni The Dodoma Post.